Mchungaji anatakiwa aongee kitu bila kuangalia mtu ili isijulikane amemwongelea nani, si ndio? Yaani vitapigwa vigelegele vingi, lakini cha huyu Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga kigelegele peke yako. Umemwona huyu ni nani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukweli, vitapigwa vigelegele vingi, lakini cha huyu cha kwake cha tofauti sana. Piga kigelegele binti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imebaki fumbo kwamba ni nani, si ndio? Haya, Sia na Mkombola, pigeni vigelegele. Wapaka makeup, piga kigelegele kwa Yesu. Haya, tukae kwa amani ya Kristo. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu. Ndio maana, ndio maana nawaambia yende, ndio maana, ndio maana yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu. Ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa, na nataka nikwambie nimezimisi sana ibada za katikati, na tunafanya kila jitihada zirejee, na bado tunapambania venue. Bwana Yesu apewe sifa. Venue zimekuwa ngumu kupata, lakini Mungu ni mwema, atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Na tamani sana mtu wa Mungu, somo la leo ukalisikilize kwa masikio ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, naomba somo la leo ukalisikilize kwa masikio ya ndani, kwa sababu ni somo ambalo Mungu anataka ukapractice, ukafanye practical. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapo practice una make perfect. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ni namna ambavyo watu wengi tunapigwa, tunashambuliwa kwa namna hizo. Amina. Watu wengi tuliookoka tunapigwa kwa namna hizo ambazo nakwenda kufundisha. Kwa hiyo ninaomba ukanisikilize kwa sikio lako la ndani. Kama unaweza hapo ulipo ufumbe macho uombe kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante, nafungua masikio yao ya ndani yakapokee na kusikia kutoka kwako. Naongea na nafsi na roho zao. Miili yao Bwana ikaweze kupokea, nafsi ikaweze kuinterpret, ili roho zao zikaweze kuelewa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo nalofundisha leo ni imani. Somo linaitwa imani, lakini kipengele maombi kupitia neno la Mungu. Maombi kupitia neno la Mungu. Somo letu ni imani, na nataka nifundishe imani kwa namna ya tofauti, na naomba nieleweke kwamba nitafundisha pande zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa nuru unavyotenda kazi na upande wa giza pia unavyotenda kazi. Kwa nini tunafundisha hivi? Ni kama watu waliookoka wamezidiwa imani na upande wa giza. Ni kama watu waliookoka tumezidiwa imani na zile falme zinazoshindana na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama, lakini hatujazidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukajue kwamba ulimwengu wa roho una vitu ambavyo umeachilia, vingine haviko mikononi mwa Mungu, viko in the spiritual realm. Kwa kuwa viko kwenye ulimwengu wa roho, yoyote anayevikamata wa kwanza, Bwana Yesu apewe sifa. Yoyote anayevikamata wa kwanza ana uwezo wa kuvitumia. Nadhani kuna ka video kamesambaa, watu wamekaona, cha mtu anaomba, kijana wa kiume ameomba sana gari. Alivyoomba gari, malaika wakamsikia, wakakimbia mbinguni, wakaenda kumwambia Mungu. Alafu gari ikawa inaletwa. Wakati inaletwa, wakamkuta kaondoka ile sehemu ya maombi, yuko kwa mganga. Alipokuwa kwa mganga, malaika wake mwenyewe akawa surprised. Malaika wakati yuko surprised, ikaonyesha kitu cheusi kimekuja kimechukua lile gari. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiwango cha imani huwezi kuwa nacho kama hauoni katika ulimwengu wa roho.
Kuna kiwango cha imani kinatokana na kuona, na ndicho nachotaka ukijue leo kwamba unachokiomba amini kwamba kimeshatengenezeka na kinakuja, ama kimeshaachiliwa. Unatakiwa uone location. Bwana Yesu asifiwe. In the spiritual realm there is location. Lazima ujue location ya kitu chako. Na shetani anayefanya vita na mtu hapendi yule mtu ajue from which angle does the strikes come from. Mashambulizi yanatoka engo gani? Ndio maana shetani anafurahi sana tukishambuliana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo unasikia watumishi wanasimama madhabahuni wanajibizana kupitia YouTube. Huyu anarekodi video nusu saa, anaituma, yule kule anaisikiliza, anaijibu naye. Huyu naye akishaisikiliza anaijibu. Unakuta mwezi mzima waumini wanataka kusikia neno la Mungu, wanakuta watumishi wao wanaonyeshana nani ana ubavu kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Maanake unaweza ukawa ni mtu mzima kweli kwenye ulimwengu wa roho, wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Yakobo. Kipo Agano Jipya, kimeandikwa waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo. Yakobo sura ile ya pili. Fungua Yakobo sura ya pili. Waraka wa Yakobo sura ya pili, alafu nenda pamoja na mimi mstari wa 19. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nasema Biblia inasema wewe unaamini kwamba Mungu ni mmoja, umefanya vizuri kuamini hivyo, lakini mashetani wanaamini na kutetemeka. Nachotaka ujue ni kwamba anaonyesha level ya faith imetofautiana, kwamba we believe in the triune God, lakini mashetani yanaamini katika Mungu mmoja pia, ila yenyewe yanaamini na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna kitu kinaitwa world, kuna kitu kinaitwa earth, afu kuna kitu kinaitwa universe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia sio ulimwengu. Bwana, I mean dunia ina ulimwengu. Ndio maana tunasema kuna dunia na ulimwengu, si ndio? Sasa hakuna dunia ya kiroho, lakini kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Huu upepo unaouona unapiga ni upepo unatoka kwenye ulimwengu wa roho unakuja kwenye ulimwengu wa mwili, una interact na binadamu. Na ndio maana tunausikia, tunauhisi na tunautumia, lakini hatuuoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Manake ulimwengu wa roho una upepo ambao huo ulimwengu wa roho una interact na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo upepo ukipiga rohoni unakuja mpaka mwilini. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ilivyo, kuna kiunganishi cha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kinachoitwa imani. Na hicho kiunganishi kinafanya kazi upande wa giza na upande wa nuru. Kanisa, sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha jinsi ya kutumia Biblia ambayo mchawi anaweza kutumia Biblia. Kwa mlioenda kwa waganga, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlioenda kwa waganga, mnajua unaweza ukafika kwa mganga ukakuta Biblia. Ukakuta Bible kwa mganga. Mimi sijawahi kwenda, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaweza kwenda kwa mganga ukakuta Bible. Tumeona waganga kwenye zile sinema za kipindi mwaka 2000, Bwana Yesu apewe sifa. Suicide mission. Mganga yuko pale kajipaka huku na yuko na Biblia pale na anaagua, anafungua maandiko, vikawa vinatuchanganya. Tunajua kwamba the Bible is holy. Kwa nini Biblia ipo kwenye madhabahu ya mganga? Na ndipo Mungu alipoleta somo, Bwana Yesu apewe sifa, kwamba kuna ulimwengu wa roho ambao kwenye huo ulimwengu ukiwa unavielewa vitu vya kule na protoko zake ukaviita kupitia imani vinakuja. Na Yesu ameshawahi kuwafundisha mitume wake, akawaambia kwa unayeandika kuna faith inaitwa moving mountain faith. Faith to move mountain. The faith that moves mountains, it can work neutral. Kanisa, unanielewa? Jamani, imani inayohamisha milima Yesu aliiongea, akasema hii imani yoyote aliyenayo, haikusema aliyeokoka, inasema yoyote aliye na hiyo imani kiasi cha punje ya haradali, maana yake huyo mtu ameona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times.
Fungua wa Marko sura ya 11. Nitaongelea hiyo imani inayohamisha milima. Imani ihamishayo milima. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize mtakatifu, unajua ndoa yako, kwa wewe ambaye umefunga ndoa, ndoa yako kwa kuwa imebarikiwa na mchungaji na ilikuwa ni mbele ya mashahidi, Bwana Yesu apewe sifa, na imeombewa na ina maandalizi. Katika ulimwengu wa roho wa giza, ndoa yako inakuwa kama mlima. Inakuwa ni kitu kikubwa sana watu kuweza kukihamisha. Umenielewa? Kwa hiyo ili waweze kukihamisha wanahitaji imani. Shetani na mawakala wake wanatumia imani. Wanapotumia imani wanafanya kitu wakiamini kwamba wanapoendelea kukifanya kwa muda mrefu kinakuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vikiendelea kutokea muda mrefu vitakuchosha, vitakutoa kwenye mstari, kwa sababu unavoviombea unategemea viishe. Bwana Yesu apewe sifa. Unavoviombea unategemea viache, na unavoombea unatumia imani yako. Kwa hiyo imani inayotumika pasipo kuongezeka, hiyo imani inaisha. Ndio maana mtu aliyeokoka anatakiwa kuupdate imani yake, kuiongeza imani yake kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu imani ulionayo inatumika, na ikitumika inapunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mnanielewa? God is good all the times. Marko 11:23. Twende pamoja kitabu cha Marko sura ya 21, ya 11. 11:23. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Hapa Yesu anachokiongelea, anaongea kwamba ukiamini huku duniani, hata usipomshirikisha Mungu, kuna vitu vinaweza kutokea. Kama uamini, kumbuka una marafiki zako wanafanya kazi kwenye makampuni makubwa sana na hawajaokoka, lakini wanafanya vitu kwa imani, na wao wanakufundisha wewe, wanakwambia me I just dared. Unajua mimi ni mthubutu eh? Yaani niliwaza kwa nini nishindwe kuongea na hao watu? Nikaenda nikawapelekea proposal yangu. Nilipowapelekea proposal nikakuta nilichokipeleka mimi ndicho walichokuwa wanakitaka. Kwa hiyo nimepata kazi kwa sababu I believed in myself. Bwana Yesu asifiwe. Moving mountain faith. Yani ile kampuni ilikuwa sio kampuni ya kuweza kuiapproach. Lakini na ndio maana wewe ukashindwa kwenda kupeleka, ingawa proposal ulikuwa nayo, lakini wao wakaamini. Walipoamini wakausogeza mlima wa doubt. Walipousogeza mlima wa doubt wakaingia, walipoingia ikawezekana. Maana yake imani inaweza kufanya kazi upande wa pili. Imani inaweza kufanya kazi neutral. Kuna watu hawajaokoka and they are very prosperous. Kuna watu wameokoka lakini imani zao zimebase sana aidha kwa mchungaji ama katika kumwachia Mungu. Usimwachie Mungu hata siku moja jambo alilokuachia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu amekuachia kwa sababu kuna kiwango cha imani unaweza ukainteract nacho kwenye universe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika universe, yani katika ulimwengu wa roho, unaweza ukainteract na hicho kiwango cha imani hata pasipo kumshirikisha Bwana. Hicho kiwango cha imani, kwa kuwa Mungu alikisema kwa yoyote, sio aliyeokoka. Imesema kwa yoyote atakayeamini kitatenda kazi. Wachawi wakawatangulia watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ambaye anataka kukuvuruga anapokutumia kwanza shambulio la kiroho, anaenda kwenye ulimwengu wa mwili alafu anachokonoa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kazini ukawa una makosa ya kawaida ambayo kila mtu anayo. Umenielewa? Makosa unayofanya ni ya kibinadamu ambayo hata wao wanaokushtaki wanayo. Lakini wewe ulikosea kawaida tu. Ulipokosea, shambulio lao linapita kwenye ulimwengu wa roho. Likipita kwenye ulimwengu wa roho, watakavyoenda kukuzungumzia wanakiamplify. Unabaki sana vichwani kwa watu kwa ubaya kwa sababu ya kitu kidogo ulichofanya. Ukipima ubaya uliofanya wewe na waliofanya wengine ama wanaokushtaki, wa kwako ni mdogo, lakini wa kwako there is a spiritual force called faith. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nishawahi kumwombea mtu ambaye ameenda kwa mganga kubatizwa, akamaliza kubatizwa akashikishwa pembe, akanunulishwa kanzu, alipomaliza kununulishwa kanzu akaingizwa baharini, alipomaliza kuingizwa baharini akatembezwa, wakavuka barabara. Kwa hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. That is faith, kwamba ninabatizwa, ninazika mkosi.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninashika hii pembe, watu hawanioni, si tunaona, watu wanamuona, lakini yeye kaaminishwa na mganga haonekani. Watu wengi ambao naona wanavunja nazi njia panda mchana, wengine wanaaminigi hawaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaamini mganga anamwambia nenda, hawatakuona, na akikosea kidogo consequences zinakuwa kubwa, kwa sababu anaamini kabisa imani yangu isingekutwa na kitu kibaya nisingeonekana. Kwa hiyo ni kweli nimekosea, na kwenye ulimwengu wa giza kuna faini, kuna fidia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliookoka wakichelewa kutoa fungu la 10 wanatoaga na fidia? Hiyo ni imani kati ya muumba na muumbwa, ambayo hiyo imani inafanyika kama ngazi ya kumtoa muumbwa kwenda kwa muumba. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka? Naomba nipungie mkono. Yakobo hakuinteract na Mungu mara nyingi kama Ibrahim. Kwa hiyo Yakobo alilala, alipolala Mungu akamjengea imani kwa ndoto, akamwonyesha ngazi inaenda mbinguni, alafu malaika wanapanda na kushuka. Akamwambia Yakobo, hapa nilifanya agano na babu yako, na agano nililofanya na babu yako halijatimia, ila lile agano liko ndani ya viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watoto 12 watakaozaa taifa niliyomwambia babu yako walikuwa ndani, Bwana Yesu asifiwe, ya imani ya Ibrahim ambayo nimeihamisha kwa Isaka, na sasa nataka itende kazi kwako. Kwa hiyo Ibrahim aliamini kuliko Isaka na Isaka aliamini kuliko Yakobo. Maana yake ndoto ile ilivyokuwa inazidi kwenda mbele ilikuwa inapungua kuaminiwa na wana wa Israeli. Ilibidi, na familia ya Ibrahim, ilibidi Mungu ashuke kwa njia ya ndoto ili kujenga imani. Ukiona shetani anapigana na ndoto zako, ndoto zako zimebeba taarifa ambayo itazaa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? God is good. Yakobo alilala sehemu ambayo miaka 46 iliyopita babu yake pia alikuwepo hapo hapo, akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu akapaita Betheli, ilipita miaka mingi. Alipokuja kulala mjukuu, Mungu akarenew imani yake. Mungu akarenew imani yako kwa jina la Yesu. Imani yako ikamzidi adui yako kwa jina la Yesu. Adui yako atakapokufuata na pembe, akakuta umeshika pembe kubwa kuliko ya kwake, wewe ukashike pembe ya dhahabu wakati ameshika pembe ya shaba. Utakapofika kwenye battlefield, kwenye maombi, pembe yako itainuka kwa nguvu sana. Utashangaa unamshinda, na kushinda kwako kutatokana na imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeshawahi kuona katika ulimwengu wa roho mtu anakuaminishia kabisa kwamba mimi uniwezi, yani hata ufanyaje uniwezi. Sijui kama unajua mimi nilikotokea, lakini simuona alichonifanyia na kuhakikishia nikisafiri, nikishafika kwetu nilipozaliwa, huku mtamuona. Amini nachokwambia kwamba nikiondoka nikienda nyumbani, si mnaona alichonifanyia. Nikifika kwetu, anachoamini, imani anayokuaminisha pale ni imani kwanza kwenye madhabahu, lakini mtumishi wa ile madhabahu, alafu tatu Mungu wa ile madhabahu kwamba atanijibu haraka. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana nilienda Mwanza kuishi. Nilivyoenda Mwanza nikakutana na mchungaji. Yule mchungaji nilipofika tu akaibiwa laptop. Mchungaji kijana, nakumbuka kipindi naenda kwake mimi nilikuwa mdogo, yeye ndo alikuwa anaenda kutimiza miaka 30. Ananiambia birthday yangu ya miaka 30 imekaribia. Akaibiwa laptop huyo pastor. Alipoibiwa laptop akaniambia furaha ya maisha yangu ni mafundisho ya baba yangu wa kiroho yaliyopo mule. Yeye ni mchungaji lakini ana babake wa kiroho. Akaniambia sina furaha mpaka nitakapoipata ile laptop. Bwana Yesu apewe sifa. Nachokumbuka alichukua dumu la maji la lita 5, akakaa chini akanielekeza, kwa sababu sipajui. Kwa hiyo akawa ananielekeza, ukitaka kwenda kula nyosha hii, unakumbuka ile taa kubwa pale, kata, alafu ukishakata utaona wale wamama pale, chukua chakula pale. Mimi naomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yule pastor aliomba kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kesho saa 11 asubuhi mwizi karudisha laptop, anasema nimetokewa na Roho Mtakatifu, naomba unisamee. Na nilikuwa nakuibia nisafiri nirudi kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor aliomba mpaka nilishangaa, nikasema ni laptop ama kuna kingine. Aliomba, alilia, aliomboleza. Akienda kujiiz anaenda huku anaomba, anaomboleza. Pastor hatoki pale, ile dumu ya lita 5 anainywa, anainywa mpaka ikaisha. Aliomba mpaka akaipata tena laptop yake. Bwana Yesu apewe sifa. People of God, the distance between us and what we want is faith.
Distance kutoka tulivyo mpaka tunavyotakiwa kuwa ni imani. Bwana Yesu apewe sifa. If you want new things from God, update the level of your faith. Bwana Yesu apewe sifa. If you want to defeat enmity, nitaongea leo jinsi Biblia inavyotumika kinyume na Mkristo, na ghafla ukashangaa unafunga lakini hupati majibu, ama unafunga afu unachoka. Wangapi mmeshawahi kuona hiyo hali? Unafunga alafu unavozidi kufunga unaona kama ndio una drawback. Ni kwa sababu ulimwengu wa roho umeshaona kwamba funga zako zina majibu na zina impact. Wanakuletea mtu mwenye ari, Bwana Yesu apewe sifa, anaanza kufunga kama wewe, alafu anasoma Biblia kinyume nawe, anayoyasoma yanafanya kazi kwa sababu ya ulimwengu wa roho. The Bible can work neutral. Ndio maana fake pastor pia anatumia Bible. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anachambua maandiko kuliko fake pastor. Fake pastor anaenda Bible school kimkakati, sio swala la kwenda sio swala kwamba anataka kuja kuokoa roho. Kapiga akaunti kashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Trial balance limekataa kubalance. Katoka kaenda medicine, kachoma watu sindano za mauti wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kachoma watu nusu kaputi za utosi wamekufa. Ameshindwa sasa, amekaa kimkakati, anaenda kupiga Bible school, anakupiga theolojia. Bwana Yesu apewe sifa. Unapigwa theolojia unaelewa, lakini that is theology, it's not the word. So the Bible can be used by Satan. The Bible can be used by sorcerers. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotaka leo utengeneze imani, kwa sababu kuna watu, nikwambie jamani, ukiona mtu anaomba maombi mengi, anaomba vitu vingi ndani ya maombi machache, ujue hana imani. Ukiona mtu anaomba kitu kimoja muda mrefu ni kwa sababu ana imani. Mimi ni changu, yani hata mkisemaje najua ni cha kwangu. Hata watu wakinikatisha tamaa, mimi najua ni cha kwangu. Ndio maana kuna watu wanaweza kukwambia nenda utarudi, Bwana Yesu asifiwe. Unaona mwenzako kwenye mahusiano hafanyi vizuri, unaambia nenda, lakini nakujua. Najua sehemu unayokamatwaga ni kwenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye afya utarejea, na kweli akiguswa kwenye afya anarudi. Umeelewa kanisa? Ama akishindwa kile alichokuwa anakiatenda, kwa sababu unamuelewa, imani yako ipo katika kumjua. Umeelewa? Imani yako ipo katika kumfahamu kwamba ninakufahamu ukiwa na pesa ndio hausemeshwi, lakini najua pesa zikiisha utarudi unasalimia vizuri. Kwa hiyo na sio kwamba unasema Bwana Yesu asifiwe, unajua tu sasa hizi ana hela. Kuna rafiki yangu alikuwa akipata hela anisalimie. Akishapata afu mikopo yenyewe ni ile ya 600,000. Bwana Yesu asifiwe. 600,000, 700,000. Akipata akirudi asalimie. Mkitaka ujue kwamba hana hela, akirudi anasema Ndonde. Naambia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia umesalimiwa ujue fedha imeisha. God is good all the times. Na niseme ukweli, sijawahi kumuomba hela wala sijawahi kutumia hela yake. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, unaweza ukamwamini mtu kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza kuamini madhabahu kwa kiwango kikubwa sana ikakutendea kupita kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Jina la Yesu libarikiwe. Mpigie Yesu makofi. Sijaisoma Waebrania 6, 11:6. Hii ni imani ambayo inamuunganisha mtu na Mungu. Hii imani specifically ni kwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya Waebrania 11. Hebrews 11 verse 6. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mnaweza kwenda maombi watu watatu, mmoja akarudi na upako mwingi, kwa sababu yeye kwenye zile zile ngazi ambazo wewe unapanda kwa kukimbia, yeye anapanda zile ngazi za umeme. Kwa sababu ya experience binafsi na Mungu, ametengeneza imani kubwa na Mungu. Kwa hiyo imani hii sio faith moving mountain. This is faith towards God, ambayo hiyo faith inaweka kupitia hope and love. Bwana Yesu asifiwe. Hii faith inaweka kupitia hope na love, kwamba unatumaini na upendo na yule Mungu unayemfuata. Kwa hiyo unajua mimi nikienda sirudi kama wengine, kwa sababu ninakwenda kukutana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Miaka mingi ya nyuma tulikuwa tunaenda kwa TB Joshua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunavyoenda vile kwa TB Joshua, kuna watu wanaenda, tulikuwa tunaenda nao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza mtumishi wa Mungu TB Joshua akitokea kwenye madhabahu akisema hallelujah, you may be seated, wameanguka tii.
Wameanguka, wanaanza kutoa makamasi, wanalia. Ni ile kiu, mimi mojawapo, ni ile kiu ya kusema kwamba nikimuona TB Joshua nimemuona Mungu. Nikikalia kiti cha Skoni nimekuwa delivered. Lakini kuna mwingine bwana, nakwambia ukweli, pale pale Skoni niliona kwa macho yangu, sijadisiwa. Mtu amekaa na mwenzake na mtoto anaangalia picha chafu kwenye simu Skoni. Sehemu ambayo mimi nasema nikiweka tu mgongo wangu kwenye kiti pu, nimepona. Mtoto anaangalia picha, I mean, mtu anaangalia picha na mtoto wake na hawana shida. Na ikifika muda wa maombezi wanaguswa. Na nataka nikwambie kuna watu nimekuta wanasali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema one day I will get my deliverance. Lakini mimi nasema when I go once I will get my deliverance forever. Bwana Yesu asifiwe. So my faith was what moved the mountain. And then the same faith made me meet God. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hizi ndo nimefika pale ambapo nitaka nikwambie kuna imani zinaitwa imani za kishirikina. Watakatifu wachawi wana imani sana. Wewe unashinda kwenye mitandao unaona watu wanavyojigamba kwamba sawa ameniacha, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama ameniacha mimi, mimi ndio wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kule kuna mambo ya kibiolojia yanashindikana. Ukipiga mahesabu biolojia zifeli kwa sababu ya Bwana Yesu asifiwe. Biolojia zifeli kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo una maintain bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unakwepo huku ili biolojia ziwezekane, unakwepo na huku. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyekukongoroa kibiolojia aliamini. That means faith can interact and faith can work even in the biological body. Kwamba kama ananiacha mimi hawezi kusimama. Na mimi nimetoa tu neno. Watakatifu, watu wana imani, wanachukua mfagio wanaulaza, wanasema hichi chumba haingii mtu, nyumba ni yangu. Amina. Huu ufagio ulivyolala itakuwa hivi hivi siku zote. Ukienda kupiga mahesabu, Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kupiga mahesabu huko ulipo, kuna mtu alikuja kuombewa, Bwana Yesu apewe sifa. Katoka kwa wale wanawake wanaojiuza, kamnunua, kamaliza. Yule dada alimpenda, Bwana Yesu asifiwe. Dada wa kujiuza alimpenda jamaa. Akaona huyu huyu. Kwa hiyo alivyomaliza kukutana naye, akachukua mfagio akasimamisha sehemu. Yule jamaa amemaliza kujisafisha, kaoga, kaondoka, hapalali. Kaenda hapalali. Siku ya pili hapalali. Mwili ukaanza kuisha nguvu. Hapalali. Kabidi aende kumwambia babake, baba, mimi huku chini hakulali. Vipi mwanangu? Akamwambia nina shida. Baba yake akamwambia niambie ukweli. Akamwambia mpaka ukaenda kanisani. Alipofika akaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Akaombewa, lakini mtumishi pia akamwambia niambie ukweli, umefanya nini? Akasema nimekutana na mtu, akaulizwa mpaka bei, umempa shingapi? Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri utamuuliza tu kwa sababu umesikia ama kumdhalilisha? Ni kwa sababu ndani Roho Mtakatifu anasema even the money that you gave them counts. Bwana Yesu apewe sifa. Akatoa hesabu na ndipo alipoombewa na kupona. Aliyefanya vile alifanya kwa imani. Mtakatifu, mtu anayekushambulia kwenye ulimwengu wa roho anashambulia kwa imani, ndio maana vinatenda. Biblia inasema sisi tumeokoka, tumekuja Yada leo, tunaamini ni vizuri, lakini wao wanaamini na kutetemeka. Ndio maana madhabahu zao hata viatu hawaingii navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kuingia viatu kanisani ni dhambi, lakini wanakuja kwenye madhabahu, kuna aina ya hofu wanatengeneza kwenye ile madhabahu mpaka madhabahu inajibu kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. They have faith. What I'm trying to build in you today is powerful faith. Ukiondoka hapa, wewe ukitamka neno, amini kwamba neno nililotamka mimi limekuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani mchungaji wetu kanisani alikuwa anatuambia ukikabwa usiku ukiamka na wewe kaba mto. Mwambie Mungu katika jina la Yesu Kristo, wale walionikaba unawapiga loba. Anasema ukiwapiga loba amini. Kanisani tukawa tunakaa mkao wa loba, wakati wa maombi tunashika hapa pa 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 teka kaka mateke sura reka shaka, tunapiga kaka kaka kaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapiga tukiwa tunaamini kabisa kwamba tunawatandika, na kuna reaction unaziona kwamba wametandikwa. Nasema wapigwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa utulivu nenda kaisome Zaburi ya 35. Ni zaburi ambayo mchawi ama mtu anayekuonea wivu anaweza kuisoma kwa imani mara 100 ukafeli. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 35. Lakini Bwana Yesu apewe sifa. Tasoma mistari michache kwa sababu ya muda. E Bwana, uwapinge hao wanaonipinga, uwapige nao Upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kikingio, uinuke unisaidie, uutoe na mkuki uwapige, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waaibike na kufedheheka wanaonifuatia nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, unaweza kuisoma hiyo Zaburi mara 5, mara 6, mara 7, ukaomba nayo lisali zima. Hiyo Zaburi ikakujenga, ama hiyo Zaburi muovu akaitumia kule kukuangamiza. Sijui unaelewa. Wanachoshikilia wao kinaitwa Bible, tunachoshikilia sisi kinaitwa Holy Bible. Unaelewa? Sisi tunatembea na Holy Bible. Maana yake in our Bible kuna divinity, kuna roho ya Mungu ambapo mimi nikisoma natengeneza ile spirit ndani yangu. Watu wanaweza wakanuia mara 10,000 kwa siku. Bwana Yesu, I mean kwa siku tatu, wakisema aaibike afedheke, aaibike afedheke, aaibike afedheke. Mbele za watu ukatamkiwa neno ukapata fadhaa sana. Unanielewa? Mahusiano yanavunjwa kwa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaweza wakasoma, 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 na wanapomaliza kusoma kikakutokea. Umewahi kusikia kuna visomo? Hawasomi tu katika vitabu vyao, wanaweza kufanya kisomo katika Biblia na kikakutokea, kwa sababu wanasema aaibike afedheke, aaibike afedheke, arudishwe nyuma, iwe aibu kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Do you understand? Mnanielewa watakatifu? Naomba upokee hili na ukalitumie. Ukiwa unataka ulinzi dhidi ya maneno mabaya uliotamkiwa, unaanza na Zaburi ya 51. Amina. Unaisoma yote kwa imani na kujitakasa. Zaburi ya 51. Hiyo Zaburi imebeba utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Zaburi imebeba utakaso. Hiyo Zaburi imebeba maneno ya utakaso, maneno ambayo ndani yake yamebeba kumtakasa. Na unapomaliza kutakasika ama kutakaswa, unatoka hapo unaenda kwenye Zaburi ya 91 ambayo ina kinga mishale. Kaona andika hapo pembeni, andika 91 ina kinga mishale. Nilikwambia maafa yanayoruka mchana ni maneno ya watu, na unaposikia mishale ya usiku ni nguvu za giza za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji courage kubwa sana kufundisha kizazi cha leo kwamba mtu wa Mungu pia anaweza kuwa na pembe. Kwa sababu tushazoeshwa, Bwana Yesu asifiwe, tushazoeshwa kwamba shetani ndo ana mapembe. Nasema hivi, Biblia, Daudi anasema pembe yangu umeitukuza kama pembe ya nyati. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anaposema vile, hutomkuta mfalme Daudi na upembe hata siku moja. Ana upembe katika ulimwengu wa roho ambao huo wachawi wanadondoka kwake. Sijajua kama unaelewa hichi, lakini watu wengi waliobahatika kuona wachawi ambao hawajiamini, wachawi walisema huyu ana nguvu ndani yake ndio maana hatumwezi. Ana nguvu ndani yake ndio maana hatumwezi, sio anazitumia. Lakini yule ambaye hawamwezi mwenyewe anaogopa wachawi. Wanasema ana nguvu ndani yake. Watu wengi wameshuhudia hivyo kwamba shetani anakuja usiku alafu anawashindwa kwa sababu wana nguvu ndani yao, lakini hawazitumii. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka Zaburi ya 51 kujitakasa, unakuja Zaburi ikingayo mishale, alafu unakuja Zaburi ya kujihami na in exchange kwenye bato 35. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Zaburi ya 35 ni pale ambapo umeshashambuliwa na una uproot mapigo. Mfano, Bwana Yesu asifiwe. Mfano, labda we ni mfanyabiashara na umesikia kabisa kwamba kuna mtu kwenye biashara yako amenuia maneno usiuze. Maana yake unaweza kutumia lisali moja kwenye maombi badala ya kuomba vitu mtawanyiko, ukatulia na Zaburi ya 35. Bwana Yesu apewe sifa. Ukatulia wakati unaisoma hivi, ukaisoma mara 5, ukaja kugundua mara 5 zimemaliza lisaa. Na kama umejaliwa kunena, labda unanena kwa lugha, unaweza ukaisoma unanena, unarudia maneno, unasoma unanena. Yale maneno yanatengeneza kitu kwenye ulimwengu wa roho. Sisi wa Tanzania tunaita kunuia. Bwana Yesu asifiwe.
Umeshawahi kumsikia mtu ananuia? Nasema hivi, akifika hapa asione wote, anione mimi, anione mimi, anione mimi, anione mimi. Anatengeneza mvuto. Mkija kwenye mstari wote unauza mchele wa kwako ndio unanukia. Bwana Yesu asifiwe. Mchele wa kwako ndio unanukia, umeuendea Mbeya ambako umenasa kwenye matope. Umepambana, umeuleta mchele hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchele ukifika hapa, mwenzako kwanza anasimama kwenye wake, alafu anaongea maneno ya kujirudia. Maneno ya kujirudia hivyo yanatengeneza validity in the realm of the spirit which you believe in. Bwana Yesu asifiwe. Musa anaondoka na anamwambia Yoshua, maneno ya Torati yasitoke kinywani mwako. Sio moyoni tu, yasitoke kinywani mwako. Yaani utakaposikia hofu, maana najua umenizoea sana. Utakaposikia hofu ni kwa sababu umezoea mimi na kutanguliaga mbele. Sasa leo watu wote wanakuangalia wewe. Kwa hiyo utakaposikia hofu, jitamkie ndani. Nilikwambia Yoshua 1:5, kama Mungu alivyokuwa pamoja nami atakuwa pamoja na wewe. Maana yake ukisikia hofu, geuka nyuma, waangalie wana wa Israeli, alafu mbele mwangalie Mungu. Sema kama ulivyokuwa na Musa kuwa pamoja nami. Kama ulivyokuwa na Musa kuwa pamoja nami. Hapata kuwa na mtu mbele yangu. Nataka nikwambie, sio wafalme wote wakina Ogu, wale wafalme wa Amori ambao aliwaua nani? Waliwaua wana wa Israeli chini ya Musa. Sio wote walimalizwa wakati Musa yuko hai. Musa alivyoondoka, Yoshua alibaki na jukumu la kuendelea kumaliza wafalme wengine wa Amori. Aliendelea kupigana na Wagirigashi na Wayebusi na Wahivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichokuwa kinamtia Yoshua hofu ni kwa sababu Haruni na Huri hawapo. I mean Haruni na Musa hawapo. Waliopo ni watoto wa Haruni. Waliopo ni ndugu za Musa. Kwa hiyo zile icon alizozizoea hazikwepo, ilihitaji midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambapo mchungaji wako hayupo wala madhabahu yako haipo, ukiwa dukani, nuia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulivyokuwa na Musa utakuwa na mimi. Kama ulivyo, hiyo ni Yoshua 1:5. Hapata kuwa na mtu atasimama mbele yangu. Hapata kuwa na mtu atasimama mbele yangu. Reposika, rekana, oria masika, oria mashaka, resikiki, rika. Nitapata faida. Unaweza kusoma hizo Zaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya mwisho ni Zaburi ya 23. Naomba kanisa mnisikilize kwa makini. Nenda kesho dukani kwako ama kwenye biashara yako ama nyumbani kwako, isome hiyo Zaburi mara 25. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika biashara sitapungukiwa na kitu. Katika faida sitapungukiwa na kitu. Katika huduma sitapungukiwa na kitu. Katika ndoa sitapungukiwa na kitu. Katika maisha yangu sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, rapakorika, rapakokoko, rekakaka. Unanuia unapoyatamka yale maneno, Zaburi ya 23, kile kilichotamkwa, unapofika kwenye mafuta kunifurikia, you see the anointing flowing because you are claiming the anointing many times. That is what evil people do with Psalm 35 and they are destroying your life. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho Mungu anataka ukafanye. Kwa hiyo Zaburi ya kwanza ni 51, 91, 35 na 23. Hizo Zaburi unakizitumia kwenye maombi, no one can touch you in Jesus name. Nasema hakuna atakaye kugusa kwa jina la Yesu. Ni siri Mungu anatufundisha kidogo kidogo. Nachotaka nikwambie, wiki iliyopita nimeisoma hizo Zaburi, nikikuonyesha Biblia yangu, it is a proof kwamba nazisoma. Sehemu ya Zaburi ya 23 kuna alama ya kidole, ni kama unaona pana weusi, kwa sababu ni sehemu napita kila siku. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Repesika rekamanda rikomandorobosika oramasata rekamandorobosaya.
Utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, watu watashangaa, hauogopi mabaya. Mbona tunashambulia kiasi hichi? Unavozidi kushambuliwa, kumbe Zaburi inang'aza uso wako. Unavozidi kutukanwa, watu wanazidi kukandamiza, unazidi kuinuliwa. Ukifika kwenye lile duka, unaanza tete tete tete, raka kaka kaka. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna watu wanakaa sehemu ya siri kuomba, lakini hata hawaiamini kama ni sehemu ya siri. Umefunga mapazia, umefunga kila kitu, lakini unaangalia, hey, aketie mahali pasiri kweli ataketishwa juu, hapa ndio pasiri. Hichi chumba nalala na mme wangu, afu mme wangu mkorofi. Bwana Yesu apewe sifa. Pale pale ndio sehemu yako ya siri. Kaa sema, aketie mahali pasiri pake Mwenyezi atapata nguvu kutoka kwenye huyo Mwenyezi anayekaa naye pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie, watu wanaamini sana sehemu zao, ndio maana zinafanya kazi. Weka paamini pale ndani. Wewe amini kwamba hapa ndani mimi naweza nikachange hii atmosphere dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi humu ndani nikikaa, hata tukikaa wawili, mimi ndio atmosphere maker. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikikaa kwenye hii nyumba hata kama pana magomvi, no, I make the atmosphere. Maana yake ukikaa unasema aketie mahali pasiri kwake Mwenyezi. Rapapapapa te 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 rikikiki rakokokosi rikakaka. Unaendelea kutamka. Unavyoendelea kutamka unatengeneza nguvu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Asitokee binadamu mwenzako ambaye atakuonyesha kwamba wewe hautoshi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome pamoja na mimi Zaburi ya 91, tusome kidogo tu. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Uvuli jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uvuli it's a means of defense. Maana yake atazungushiwa defense. Maana yake nguvu zako zinatoka katika chumba chako cha siri. Your power originates from your spiritual privacy. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi mnajua kwa ambao mna nyumba zina vyumba vitatu, vinne, kuna chumba chako cha maombi, si ndio? Pale pale paamini. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, God is good. Muda mrefu sana nilipokuwa mdogo tulikuwa tuna mtu tunasali naye. Alikuwa tajiri sana. Tajiri akifuga kuku ananenepa bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuku wake walikuwa ukiwadondosha wana kishindo kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na fedha sana. Lakini mmoja wa wafanyakazi wake waliacha kazi kwake wakatoa ushuhuda. Wakasema kwenye nyumba yao kuna chumba ambacho hawaruhusiwi kufungua. Sasa yeye alichelewa kurudi siku. Bwana Yesu asifiwe. Hii sauti inasikika kote? Mnanisikia? Nipungie mkono. Alipochelewa kurudi akatoa maagizo kwa simu kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia ingiza chakula kwenye chumba kile ambacho hatuingiage. Lakini unapoingiza kiingize bila kuangalia. Curiosity. Bwana Yesu asifiwe. Unajua binadamu tuko curious. Ukiambiwa usiangalie kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada kwanza walikuwa amemneemesha. Dada wa msaidizi wa kazi ya ndani alikuwa na RAV4. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na gari yake na ana maisha mazuri. Wanakaa naye, wamempa gari. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambia ingiza, yule baba sasa akaambia ingiza chakula kisiri. Ni mtu ambaye kanisani, I'm telling you the truth, michango mkisha changa, amina, mkishapiga zile pledge papa papa, imesalia inatakiwa milioni 10,600,000, kanisa linachanga 590,000. Bwana Yesu asifiwe. Yeye peke yake akiinuka ananepa hivi, anaambia milioni 10 nitaimalizia. Hiyo kafanya mbele ya macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 10 nitamalizia. Anamalizia yote. Yule dada alipoingia kwenye kile chumba kupeleka chakula, hakukubali kuingia kinyume nyume. Akaingia akaangalia, na eleza kama tulivyoambiwa kwamba alimkuta mtu anafanana na mheshimiwa na akapigwa vibao sana. Alikula vibao akala mbata mbata mbata, akatoka akaacha chakula mule. Bwana Yesu asifiwe. Wana imani mpaka wanatengeneza chumba kwa ajili ya kazi wanazofanya. Unanielewa? Wana imani wanatengeneza chumba kwa ajili ya msukule. What I'm telling you, the man is very prosperous. Ameprosper sana, ana vitu, ana kila kitu, lakini prosperity yake imetokana na kile chumba. Prosperity yako itatokana na imani uliyoweka katika madhabahu. Hicho chumba unachokaa kuomba ndio mahali pasiri ambapo ukikaa kuomba uvuli utakufunika, nguvu za Mungu zitakufunika. Kila utakapoenda, utakaposikia maneno yao, Bwana Yesu apewe sifa, wewe hautahofu. Utasema kwa sababu mimi naketi mahali pasiri pa Mungu, mimi nina uvuli. Kwa hiyo wewe endelea kusema unachosema. Mimi hata nikikanyaga ilizi siogopi, kwa sababu nimefunikwa na uvuli. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 121 ambayo okay, sio kati ya hizo, naitoa tu kama reference, inasema Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kulia. Nasema Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kulia. Maana yake kulia kwako kuna kivuli kinakufuata kila unapoenda, ambacho kinakukinga na mabaya. Kila ukirushiwa mishale inapiga kwenye uvuli katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ni kwamba ukiondoka kwenye hii ibada, imani yako itakuwa kubwa sana. Matumaini yangu ni kwamba ukiondoka hapa, ukisikia sijui ni baba mkwe, sijui ni nani wanaofanya mabaya, hauta amplify majina ya watu kwamba ni kwa sababu fulani ndo ananifanyia ubaya, yeye yuko connected sana na fulani. No, it is not about connection, it is about the faith. Yeye ana imani kwa sababu ya connection alionayo na jinsi alivyomtengenezea mtu wake imani, lakini wewe una imani kwa sababu Mungu wa Israeli ni Mungu wako. Una imani kwamba mimi nikikaa chini nikinena dakika mbili nimebatilisha mambo ambayo wameongea siku tatu.
Kwa hiyo I can speak in tongues crying while I am fed up. Bwana Yesu asifiwe. I'm close to giving up, lakini nikasema te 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 nimemaliza. Mtume Paulo anatufundisha neno moja katika ulimwengu wa roho la lugha ni maneno 10,000 kwenye ulimwengu wa mwili. Wapi alipothibitisha hivyo? Alisema mbele za watu niko tayari kunena maneno mangapi jamani? Mawili. Lakini sirini nitanena 10,000. Maana yake anakwambia nikinena mimi, nikinena neno hili, nikisema rika, maana yake kwenye ulimwengu wa mwili nimefuta maapizi 10,000. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefuta maneno yao mengi sana. Wanapotamka hawanipati kwa sababu mimi nimembeba Mungu ndani yangu. Ramashaka. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Usiku akija, ama kama kuna pembe zinakukandamiza, leo pembe yako itainuka usiku, alafu ya kwako itazikandamiza za kwao, itazivunja zile pembe. Pembe yako itatukuka kama ya Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akiumba kitu chochote ana kawaida, hata kama amekifanya kikuu, anakitengenezea mazingira ya kukinyenyekeza. Simba asingekuwa na upinzani mbugani, angejua yeye ni Mungu. Lakini nataka nikwambie hata wanyama wana utashi wajue kwamba mimi nimezidiwa, kuna wenzangu zaidi. Pembe ya nyati Mungu ameiumba tofauti, ina kona, ile kona ndio nguvu yake. Unaposikia Mungu anasema pembe yako ameitukuza kama ya nyati, nataka nikwambie hichi kitu ni cha ajabu, ulikuwa hujui. Pembe ya kichawi inakuwaga imenyoka. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo ikichoma inaweza kuvunjika. Ndio maana wanyama wote ambao wana pembe zilizonyoka hawapambani na simba, kwa sababu anajua wakimchoma mifupa yake ni migumu, anavunjika. Lakini nyati ana uthubutu, anajua nife mimi afe simba. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwake imepinda, anajua akichoma haivunjiki, akichomeka kwenye uso wa simba hapa popote, lazima kuna chances za kuescape, na hizo chances zinatokea mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hamjui, simba wa kike hawamkubali simba wa kiume mpaka akiwa na uwezo wa kuua nyati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simba wa kike wana control period. Wao wanapata ujauzito wakiwa period. Na wakiona dume jinga, Bwana Yesu apewe sifa, hawaingii period. Sijui kama ulikuwa hujui. Simba ana uwezo wa kucontrol period. Akishajihakikisha kwa miezi 6 kwamba huyu kaka anaweza kustand challenges. Umenielewa? Unaelewa mtakatifu? Ana uwezo wa kustand challenges kwamba ameshapigana na wenzake for 6 months, ndivyo anavyofanya. Baada ya miezi hiyo ndio anamfungulia period. Simba anaingia period, ndio pale anashika mimba ya huyo simba dume. Kwa hiyo vipimo ni viwili, kuweza kustand 6 month battle, lakini kipimo cha pili, najua watu wanaweza wasiamini. Nenda ka Google, mimi nafuatilia vitu mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Akiwa na uwezo wa kudondosha nyati. Ndio maana wakiwa wanaachiwa hawaendi tu wakapata wanawake pale pale, ni mpaka watakapoweza kujiorganize kama ni wawili waweze kuwinda nyati. When females wakiona kwamba hawa wakaka wana uwezo wa kuangusha nyati, hawa wazee tunaokaa nao, Bwana Yesu apewe sifa, wazee wamechoka, wanajua kabisa wale wazee watakuja kuuawa na hawa vijana, wanajisubmit kule. Hapo kanisa nimesema mtumishi ututue. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ututue period hizi. Jamani, hata nguruwe ana period. Bwana Yesu asifiwe. Nguruwe anaingia mwezini, si wote mnajua? Mbwa anaingia mwezini. Wanyama wote wanaingia mwezini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kasoro simba peke yake ana control. Yeye ana uwezo wa kuicontrol after satisfaction kwamba huyu anaweza kuinda nyati. Kuna nini ndani ya nyati ambacho mpaka simba kaamini? Ndio maana Mungu amesema pembe yako nitaitukuza kama ya nyati. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pembe yako, pembe ya Daudi. Daudi alikuwa na pembe kwenye ulimwengu wa roho iliyokuwa na nguvu miaka 40. Miaka 40 Daudi ashindwi vitani. Kukosea alikuwa anakosea, lakini Daudi never lost a battle. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 40 ilikuwa inatengeneza miaka 40 ambayo inakusanya wealth. Kwa hiyo utawala wa mtoto wake Suleiman ulikuwa ni wa kukusanya utajiri. Suleiman akakusanya mpaka akawa tajiri mkubwa kuliko wote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kuingia katika kuomba, pembe yako ikawe na nguvu. Pembe yangu ikawe kama ya nyati kwa jina la Yesu. Nasema utarudi nyumbani utashangaa, wanashangaa, mbona huyu karudi na kitu cha tofauti? Lakini pembe uliorudi nayo sio ulioondoka nayo. Umerudi na pembe ya nyati. Utakapoingia katika vita utakuwa unashinda kwa sababu pembe yako imetukuzwa. Ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Leo umesikia kwamba Mfalme Daudi alishinda vita kwa kupitia pembe. Bwana Yesu apewe sifa. David was powerful until the men behind him were so powerful. Daudi wakati anapigana na Goliati aliokota mawe matano.
Akatumia moja. Yale manne ni unabii. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongozi wa miaka 40 ya nguvu, ambayo katika hiyo miaka 40, kwa mnaosoma Biblia, askari wa Daudi waliua majianti makubwa kuliko Goliati. Kwa mnaojua, kuna giant alikuwa na vidole 24, ni mkubwa kuliko Goliati. Yeye hakuuawa na Daudi, ni unabii wa yale mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mmepokea vijiti vya wazazi wenu na hamjui. Mungu ameshakupitisha kijiti, mama yako alitakiwa kuwa mtumishi. Sasa hizi unashangaa wewe. Kila ukilala unaota rapapapa rekekekeke. Mpo hapa mmeota mnawekea watu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka unaenda kuweka kope, hamna shida. Lakini Mungu atakufuata hivyo hivyo na kope yako. Bwana Yesu apewe sifa. Atakwambia mtumishi wangu, nimekuja, nimekuotesha ndotoni, nimekuonyesha umeenda kwa wajane na yatima, umeweka mikono wakaanza kuinuka. Mbona unakawia? Atakukosesha amani kwenye kitu fulani, wakati unakiombea atakusemesha. Anapokusemesha na kujengea imani, macho yako ya kiroho yakaone, ukapokea imani siku ya leo kwa jina la Yesu. Today someone is living with dynamic faith, with mighty faith. Unarudi nyumbani na imani, hautaanza kuombea mtawanyiko, utaanza kumwambia Mungu, Bwana nashambuliwa, naomba nijue chanzo cha mashambulizi yangu. Yaani shida ya watu wengi waliookoka hawajui mashambulizi yanatoka wapi. Ndio maana mtumishi akisema jini mahaba, mtumishi akisema mizimu, anasema ukiwa na mzimu unatapika. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mzimu unakuwa, ukiwa na jini mahaba kidole kinawasha. Unamwangalia mwenzako. Kumbuka jana tulikuwa tuko movie, nikakwambia kidole kinawasha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kitu fulani, kila kinachotajwa kanisani, ukiwa na mapigo mtakatifu. Watumishi wa deliverance kila wanachofundisha kwenye maisha yako unakiona. Wewe labda hujapigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipigwa vizuri, kila wanachofundisha watumishi wa deliverance ukikisikiza unasema wewe unabii wangu huyo mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana, sio wewe. Wewe wa uhalisia ni yule wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndani yako umembeba destiny helper. Sio kama unajua hilo. Destiny helper wewe umembeba ndani. Yani your destiny helper who helps your destiny is the Holy Spirit. The Holy Spirit is your destiny helper. When he dwells in you, he will bring people and you will correlate with utashirikiana nao, alafu ndio hatima yako itasaidika. Lakini kuna watu wametulia sasa hizi wanaomba destiny helper. Retetete, destiny helper, destiny helper, which is very nice. Destiny helper, destiny helper, anakuambia niko ndani, niko ndani, niko ndani. Manifest nilichokupa, alafu watu watakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Simama pale ulipo.